Mimi naitwa mkaguzi msaidizi Dugo, ni polisi kata wa hii kata ya Mbuyuni. Kwa kifupi, huyu mama mimi nimemfahamu muda kidogo, kwa muda tangu nimefika hapa katika hii kata zaidi ya hiyo miaka miwili. Nikajifunza changamoto zake. Na baada ya kujifunza hizo changamoto zake, basi sikuwa mbali sana. Sikuwa mbali sana kusaidia kwa namna moja au nyingine. Na uzuri nimekutana na makundi mbalimbali, na hili mojawapo likiwa ni kubwa zaidi ya hayo mengine katika jambo kubwa zaidi ambalo linafanyika leo hapa. Kwa hiyo familia hii ya Neema Kenge ambayo ndio wahusika na mama huyu ndiye mnayemuona hapo, hii ndio familia yake. Sio hawa tu kwamba ndio watoto wake, wako wengine ambao hawapo hapa, wako Kibaha ambao ni wakubwa zaidi ya hawa. Kwa leo niwashukuru sana kwa kuja, kwa sababu mmeliona hili jambo kwa uzito wake. Inawezekana mlikuwa mnalisikia kwenye mitandao, kwa sababu lishafanyika kwa mara ya kwanza katika namna fulani, likaenda hewani, na nyinyi mkaona ni vyema na nyinyi mshiriki kwa namna hii ambayo mmeona mshiriki leo.
Mimi naitwa Dr. Mwanaidi Lwena, ni mwenyekiti wa kikundi cha kina mama kinaitwa Funguka. Sisi tumetokea Kihonda Mbuyuni, kata ya Mafisa. Lakini tulivyopata taarifa kupitia mkaguzi kata wa kata hii kwamba kuna mama yupo na ana uhitaji wa kusaidiwa kitu chochote, na kwa kuwa sisi jana tarehe 11 tulikuwa tunatimiza miaka ya 10 toka tuanzishe kikundi chetu, tukasema moja ya sadaka ambayo tunataka tuitoe, basi twende tukamuone huyo mama. Na ndio maana mwenyekiti kama unavyoona hatukufanya maandalizi ya kuandaa, tukasema kwa sababu hii ni sadaka, sadaka haina maandalizi. Sadaka unavyoipata tu unatakiwa uitoe. Ndio maana leo baada ya kutoka makanisani wenzetu tukakutana, tukasema tuje hapa tuje kutoa hiki chochote kitu kwa huyu mwanamke mwenzetu. Sisi tuna kauli mbiu yetu sisi kama kikundi cha Funguka ambayo kwa kutimiza miaka 10 tunasema nyumba imara mwanamke imara. Sisi mama huyu tunamuona ni mwanamke imara. Ndio maana tukaona anaendana kabisa na kauli mbiu yetu ya nyumba imara na mwanamke imara. Tumekuja kumtia moyo, tumekuja kumpa hongera kwa sisi wanawake wenzake. Kuzaa watoto wengi hawa pia ni ujasiri na udhubutu. Maana angefanya vitu vingine watoto wasingekuwepo. Hatuwezi kujua kati ya watoto nani atakuwa nani. Inawezekana kuna mtu, kuna mheshimiwa rais hapa, kuna mbunge, kuna diwani katika hawa watoto. Kwa hiyo watakapokuwa wanakuwa watakuja kusema kina mama fulani walikuja kutuona tukiwa katika umri mdogo. Ni vitu vidogo tu hivi ambavyo tumevileta, lakini tunataka tuwatie moyo na tuwaombe kina mama wenzetu wa manispaa ya Morogoro waje kumuona huyu mama mara kwa mara. Tunasema mwanamke tusapotiane, wanawake ni msapoti mwanamke mwenzetu, tushikane mikono tuweze kumsaidia mwenzetu.
Na kwa jina ninaitwa Neema Severini Kenge na miaka 39 na nipo kata ya Mbuyuni kwenye kwetu hapa Mgonaze. Hii changamoto yangu maisha na watoto 15 ndio niliokuwa nao. Kwa hiyo ninawashukuru wakina mama wenzangu na wakina baba na ni watu wote kunisaidia nani changamoto hii niliokuwa nayo. Sababu na watoto na nakupa hawana madaftari, wakopo chakula na hata bima nilikuwa sina, kila kitu nilikuwa sina. Nashukuru sana kwa kunisaidia. Na Mungu awabariki na atie nguvu tena atie moyo. Nani na Mungu awajalie kunisaidia na watoto wangu waendelee kuelimu na wapate chakula.